Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mbunge wa Mbeya Mjini, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Dr. Franklin Rwezimula, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye pia unamwakilisha Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, Waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliopo, Mheshimiwa Profesa Romuald Haule, Mkuu wa Chuo Kikuu Katoliki Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Mbeya, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wa mikoa za mkoa wa Mbeya, waheshimiwa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya mkoani Mbeya, waheshimiwa viongozi wote wa serikali na taasisi mbalimbali za binafsi na za umma, waheshimiwa wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mbeya na jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mbeya, waheshimiwa viongozi wetu wa kimila, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kwa namna ya pekee vile vile kwa niaba ya Baraza la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT kilichoko Mwanza, nianze kwa kuungana na walionitangulia kwa kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema iliyotuwezesha kujumuika pamoja katika siku hii ya leo. Kwa namna ya pekee pia napenda kutoa shukurani za dhati kwako wewe mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa utayari wako wa kukubali mwaliko wetu na kuja kujumuika nasi pamoja na majukumu mengi ulionayo, lakini basi umetuonyesha upendo huo na kutoa kipaumbele kwetu. Hii inakuwa ni historia kwetu ya kuwa rasmi nawe katika siku hii ya uzinduzi rasmi wa chuo chetu kikuu cha Katoliki cha Mbeya, yaani CUoM. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania likiungana na Baraza la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT lilipokea kwa furaha kubwa sana taarifa ya kupandishwa hadhi ya chuo chetu kikuu kishiriki cha Mbeya kilichokuwa kikijulikana kama CUCoM ili kiwe chuo kikuu kamili kwa jina la Catholic University of Mbeya CUoM. Ushirikiano huu wa serikali na kanisa unaendelea kuunga mkono lengo la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuona kwamba kanisa linaendelea katika jitihada zake za kutanua zaidi utoaji wa huduma za elimu kwa Watanzania sambamba na jitihada ambazo zinatolewa na serikali. Hivyo basi, kupanda hadhi kwa chuo hiki kunatimiza lengo hilo tena kwa hatua nyingine, na kwa namna ya pekee Baraza la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT linafurahi na kuwashukuru sana, kwani limekuwa bega kwa bega na wale wote walioshiriki katika kupandisha hadhi ya CUCoM. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, hali likiendelea kutoa shukurani kwa chuo hiki, linaongeza shukurani zake kwa ushirikiano mkubwa ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kushirikiana na kanisa kwa namna pekee katika utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii. Utoaji wa huduma hizo umelifanya kanisa kuwa sehemu ya jamii katika kuhakikisha kwamba ukombozi wa Mtanzania bila kuangalia tofauti yoyote unahusisha wote na katika hali zote. Kwa namna ya pekee tunashukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ushirikiano wake katika utoaji wa elimu na hatimaye leo kufika hapa kuzindua chuo hiki. Tunaishukuru Tume ya Vyuo Vikuu pamoja na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa kutoa fursa kwa wanafunzi wengi ambao bila ushirikiano huo wengi wasingemudu kupokea tunu ambayo itawasaidia katika maisha yao na hivi kufikisha utimilifu wa malengo yao. Tunaomba ushirikiano huo uendelee vile vile kuangalia hali halisi ya kupanda kwa gharama za maisha, na hivi hasa kwa tume za vyuo vikuu, basi wanafunzi hao wawezeshwe kupata malengo yao katika hali ya utulivu na amani. Tunaposherehekea uzinduzi rasmi wa chuo kikuu hiki, ni matumaini yetu kuwa tutaendelea kupata ushirikiano huo kutoka katika vyombo hivi, hasa katika bodi ya mikopo na tume ya vyuo vikuu, vyombo ambavyo vinaiwakilisha serikali katika mahusiano yake na kanisa katika utoaji wa huduma kwa Watanzania na hasa huduma ya elimu ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kushukuru tena kwa mara nyingine kwa kuwa tayari kujitoa kuwa nasi siku ya leo kwa namna ya pekee kabisa. Tunakuombea katika utumishi wako, hali tukimwombea vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali nzima katika kutekeleza majukumu yenu kuwahudumia Watanzania na kufanya ndoto zao zitimilike, ikiwemo hizi ambazo tunazindua leo ndani ya chuo hiki. Asante sana, tunakutakia kila laheri. Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki Tanzania, ibariki Afrika na ubariki chuo chetu. Asanteni kwa kunisikiliza.